Karibuni kwenye mkutano wetu ambao ni mkutano wa kiufundi, mzunguko wa 15 wa ligi kuu ya wanawake ya Serengeti Lite, ambako moja kati ya michezo ambayo inachezwa kwenye mzunguko huo wa 15 ni mchezo ambao unawakutanisha Simba Queens dhidi ya Yanga Princess, mchezo ambao unataraji kuchezwa Jumapili. Na kama nilivyosema kwamba huu ni mkutano wa kiufundi, kwa hivyo nitamwachia kocha ambaye anaanza. Tunaanza na timu wenyeji wa mchezo. Wenyeji wa mchezo ni Simba Queens na tayari kocha Sebastian yuko hapa pamoja na mwakilishi wa wachezaji kwa maana captain wa timu Fatma naye yuko hapa. Kwa hivyo tutawasikiliza kuelekea kwenye mchezo huo. Kocha, karibu. Jumapili ni mzunguko wa 15, lakini mnakwenda kukutana na watani wenu Yanga Princess ikiwa bado vinara katika ligi hiyo ya wanawake. Pengine tunataka kufahamu sasa kiufundi mnakwenda namna gani kwenye mchezo wenyewe.
Yeah. Kiufupi sisi Simba tumejiandaa vizuri, na kama tulikuwa tumeanza kwa kauli mbiu yetu kwamba tunataka tuanze tucheze ligi na tuchukue ubingwa kwa mara tatu mfululizo. Mpango wetu uko pale pale. Tulianza kwa kuvunja vunja ligi yenyewe, kwa maana kwamba tulikuwa na mpango wa kucheza mechi tano za kwanza vizuri, tukacheza mechi tano za pili vizuri, tumeingia kwenye raundi ya pili, tumecheza tena, tunataka tucheze tena mechi ikiwezekana sita za kwanza vizuri, ambazo mpaka hapo tutakuwa tumefika halfway ya ligi. Sidhani kama tutakuwa tunashindwa kuchukua ubingwa. Mpaka hapo nafikiri tutakuwa tumekaa vizuri kabisa na tuko vizuri, kempu yetu iko salama mpaka sasa, tunasubiri siku ifike.
Lakini kiufundi sasa wenyewe mnaingiaje kwenye mchezo huo mmoja mbali na malengo yenu ya michezo sita ya awali?
Unapozungumzia dabi ya Yanga na Simba ni mechi kubwa kidogo. Ni kubwa kwa sababu hakuna timu nyingine inayoweza kufanana na hizi mbili. Kwa hiyo ni kwamba tunacheza kwa tahadhari sana, pamoja kwamba tunacheza kwa tahadhari mechi zote, lakini ya mechi hii tunacheza kwa tahadhari kubwa zaidi kwa sababu ya ukubwa wa aina ya mechi zenyewe.
Maswali kwa kocha Seba? Yes.
Kuelekea mechi hiyo labda.
Ya majeraha ni ya kawaida sana kwenye michezo. Mpira wa miguu ni mchezo wa kuruka na kugongana, lakini bado haimaanishi kwamba tutakosa wachezaji. Mpaka sasa hivi kikosi changu kiko vizuri, kipo mpaka sasa hivi kiko salama.
Sogea tukuone.
Coach, unaenda kucheza dabi yako ya pili ikiwa dabi ya kwanza kushinda, unacheza na Yanga ambao hawajapata alama tatu kwenye dabi yoyote. Ugumu wa mchezo kiacha kuwa ni dabi, lakini Yanga hajawahi kupata alama mbele ya Simba. Nini unaahidi kwa mashabiki wa Simba na kuendeleza ubabe kama mlivyokuwa mnafanya huko awali?
Sipendi kucheza kwa historia, napenda nicheze kwenye reality. Ukisema Yanga hajawahi kupata point 3 kwa Simba, hizo ni taarifa za nyuma. Tunataka tuangalie kesho kutwa Jumapili itakuwaje. Tutacheza kwa tahadhari kubwa kuendelea kuhakikisha mimi nashinda. Swala la historia ya nyuma mimi hiyo sitaki kuangalia, naangalia mechi iliyoko mbele yangu ikoje. Umakini wangu ni kuangalia kwamba na sipoteze mchezo. Ya swali hilo nimekuwa nikikutana nalo mara kwa mara, ni kwamba mchezaji mpira kwa mwalimu ni sawa na mwanasiasa kwa mpiga kura wake. Kura moja ni kitu muhimu sana. Opa ni mchezaji muhimu kwenye timu ya Simba kama walivyokuwa muhimu wengine. Lakini Opa moja kaondoka ndani ya Simba, hajaondoka na wachezaji 15 waliobaki. Opa moja hawezi kuwa wachezaji 15 wa Simba. Kwa hiyo Opa ameondoka akiwa anaongoza kwenye kufunga kwenye timu yangu, lakini bado anayefuata nafikiri yuko jirani zaidi na Opa. Kwa hiyo bado naamini kwamba timu yangu ni bora nje ya Opa, lakini Opa umuhimu wake ulikuwepo, lakini the moment is over. Kwa hiyo tuangalie Simba ambayo haimfikirii Opa, inafikiria mambo mengine.
Maswali mawili ya mwisho kama yapo.
Mcheza mpira kwenye timu ni sawa na kwa mwanasiasa mpiga kura. Mimi nimeathirika na wachezaji kwa maana kwenye kikosi changu cha kwanza wametoka wachezaji 9, lakini mpaka sasa hivi ligi sijasimamisha. Kwa mfano ukiangalia nimeenda Ruvuma nimekuwa na sabu 2 tu kwenye bench. Nimecheza mechi na Ilala nafikiri nilikuwa na sabu 3 tu kwenye bench, mpaka mechi moja nimechezea nimemuingiza goalkeeper wa ndani, goalkeeper kacheza ndani. Lakini bado hainiogopeshi kukutana na Yanga kwamba hicho kikosi nilicho nacho nitaogopa kucheza ligi bado. Naweza kucheza ligi bila kujali wachezaji walioko timu ya taifa na bila kujali wachezaji walio wameenda kwenye mataifa yao kucheza timu zao. Lakini kiufupi ni kwamba kikosi changu kimepungua sana, lakini bado kina uwezo wa kumaintain ligi mpaka hapo nilipofikia.
Moja la mwisho kwa upande wa wachezaji, ukiwakilisha wachezaji, utayari wenu ukoje kuelekea kwenye mchezo wenyewe?
Kwanza kabisa napenda kuwasalimu, assalamu alaikum.
Pia kwa sisi kwa upande wetu wachezaji, kocha wetu ametutrain vizuri mpaka sasa. Hakuna mchezaji yoyote mwenye wasiwasi yoyote, kwa sababu kocha wetu alituambia tukiwa mazoezini kwamba tunapocheza mechi, kila mechi ambayo ipo mbele yetu tuweze kupata ushindi tena wa magoli mengi. Kwa hiyo nina imani katika siku hiyo ya Jumapili tutafanya vizuri inshallah.
Swali kwa captain.
Kwa sababu hii ishakuwa dabi Simba na Yanga, kwa sababu wavulana wanakuaga kama hivyo, Simba na Yanga nao wakikutana lazima inakuwa mechi kubwa. Kwa hiyo sisi hatuna mechi rahisi. Kwa hiyo hii hapa ambayo tumekutana nayo na Yanga hiyo Jumapili, na imani kwamba sio mechi ndogo kama mechi nyingine, kwa sababu ishaitwa dabi. Kwa hiyo mechi itakuwa ni kubwa, hatuangalii mapungufu ya wao na sisi tunajipanga kwenye nafasi yetu ambayo tunacheza, basi nina imani tutafanya vizuri.
Amezungumzia pale mna pressure yoyote kwenda kwenye mechi.
Hapana, hatuna pressure kwa sababu ni mechi kama mechi nyingine tu.
Swali lingine?
Sisi morali kwa wachezaji, watu wote tuna morali nzuri kwa sababu kocha wetu kila siku anatuambia kwamba mechi yoyote sio rahisi. Kwa hiyo kila mtu na imani yuko tayari kwenye kucheza katika siku hiyo ya Jumapili, na nina imani tutafanya vizuri.
Mawili ya mwisho kwa captain.
Kwa mkubwa, kwa sababu Yanga sio timu ndogo. Kwa hiyo kwa kuwa sisi wote ni wachezaji na mechi dakika 90 ndio zitakazoamua matokeo. Kwa hiyo nina imani hiyo siku ambayo ya Jumapili kila mmoja atapambana kwenye nafasi yake kuhakikisha anapata ushindi.
Swali moja la mwisho.
Hapana, kwa sababu tunasikitika kwa sababu tumemkosa ni striker wetu ambaye ni tegemezi na alikuwa anatufungia magoli mengi, ila sio kwamba yeye ndo ameondoka basi wachezaji wengine hamna, kwa sababu kuna mastriker wengine wapo na bado wanaendelea kufunga magoli tena mengi tu. Kwa hiyo tunasikitika kumkosa, lakini hao waliokuwepo nina imani watafanya kazi zao vizuri tu.